Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru Mungu mwenye uweza. Ninakushukuru Mungu mwenye mamlaka pekee itokayo juu mbinguni. Ni wewe Baba uliyekuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu huu. Umesema kwenye neno lako, nitafuteni maadamu napatikana. Tazama Baba, kwa saa hii na wakati huu tu kazi ya mikono yako. Tumekutafuta wewe, tumekufuata wewe, tumekukimbilia wewe. Hakuna aliyekufuata akaaibika, wala aliyekukimbilia akarudi mikono mitupu. Tazama Baba, ni siku nyingine tena imekupendeza machoni pako. Nami ninaomba ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Ninasimamisha kila kazi za kishetani zinazoendelea tokea kuzimu ya angani, zinazoendelea tokea kuzimu ya baharini chini ya bahari, zinazoendelea tokea kuzimu ya nchi kavu, na kwenda kinyume na malango yote ya kuzimu. Baba, ni saa yako, unyoshe mkono wako kwa upya katikati yetu, nasi kwa macho yetu ya damu na nyama tukakuone waziwazi ukitushika kwa upya tena, tukakuone waziwazi ukitusaidia, tukakuone waziwazi ukitutia nguvu kwa neema yako ya kipekee itokayo juu mbinguni. Ninakushukuru kwa kuwa Baba imekuwa, na nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mmoja mwenye pumzi ya uhai akisema amen.
Amen.
Niombe sasa waimbaji, chukue nafasi zenu. Hebu tuwashangilie kwa makofi ya shangwe kwenda kuketi. Ongeza makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya shangwe juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote kwenye ibada yetu ya siku hii ya leo. Amen, amen. Hata wewe uliye mgeni kwa mara yako, uwe na amani, ujisikie uko ndani ya nyumba ya Mungu Yehova. Amen, amen. Amen, amen. Sasa kwa dakika chache niazime masikio yako. Kwa dakika chache niazime masikio yako. Nataka kwa pamoja tukajifunze kwa habari ya kichwa cha somo letu la leo kinachosema vikao vya uharibifu. Naomba niazime tu masikio yako kwa dakika chache. Kwa nini leo Mungu ameruhusu tena tujifunze kwa habari ya vikao vya uharibifu? Amen, amen. Hebu mwambie jirani yako vikao vya uharibifu. Sijakusikia bado. Mwambie vikao vya uharibifu. Rudia tena, mwambie vikao vya uharibifu. Utanielewa tu nitakapokuwa tunakwenda pamoja, nitakapokuwa nateremka, utanielewa kwa nini tunajifunza kwa habari ya vikao vya uharibifu. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka sura ya 22 mstari ule wa kwanza mpaka wa sita nitasoma. Luka 22, kitabu kile cha Luka 22. Mwenye Biblia twende kwa pamoja.
Nitaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Bila shaka wenye Biblia tumeshafika. Tuna Biblia za kisasa. Mwizi akiondoka naye sijui utapata ipi, itakugharimu tena. Tumefika kwa pamoja eh? Nitasoma. Imeandikwa hivi: Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Mwambie jirani yako, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Amen, amen. Neno la Mungu linasema iitwayo sikukuu ya Pasaka. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Krismasi. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Wakuu wa makuhani, waandishi, kwa pamoja walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Mstari ule wa 3, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara, naye ni mmoja wa wale wanafunzi. Akaondoka kaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Biblia inasema mara tu baada ya shetani kumwingia mtu, mara tu baada ya shetani kuingia ndani ya mtu ambaye mtu huyo jina lake ni Yuda, Biblia inasema naye alikuwa ni mmoja wa wale tenashara, wale wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya shetani kuingia ndani yake, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Ule mstari wa 5, wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha. Mwambie jirani yako, wakafurahi. Rudia tena, wakafurahi. Kwa mara ya tatu, wakafurahi wakapatana naye. Sema, wakapatana naye kumpa fedha, kumpa fedha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ule mstari wa 6, akakubali akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Maana yake huyu bwana mara tu baada ya shetani kuingia ndani yake alikuwa hana ratiba yoyote ile ya kutoka, ya kwenda mahala popote pale. Kuna watu wamekaa kikao cha uharibifu juu ya mtu fulani, juu ya bwana fulani, lakini hawajui watafikaje pale, hawajui watampataje, hawajui wapi hayupo. Lakini yeye moja kwa moja hakukosea njia, hakukosea mahala walipoketi wale jamaa. Alipofika wakapatana naye kumpa fedha. Alipokubali, Biblia inasema waliokaa kwenye kile kikao cha uharibifu wakafurahi, nafsi zao zikafurahi, kwa kuwa tumeipata njia nyepesi ya mtu kuweza kutusaidia kufika kwa mlengwa.
Tumepata njia nyepesi ya mtu kutusaidia kuweza kufika mahala fulani. Hatutapiga kona kona tena. Huyu atatunyoosha moja kwa moja, kisha kuna ishara ataifanya ya kutuonyesha kwamba huyu ndiye tuliyekuwa tukimkalia mahali hapa kwa uharibifu huu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme neno mojawapo. Jambo lolote lililo zuri kwenye maisha yako, jambo lolote lililo baya kwenye maisha yako, halitokei hivi hivi, haliji hivi hivi. Lazima kuna mahala kikao kimekaa kabisa. Kama uko hapa una nafasi yoyote serikalini, kama uko hapa una nafasi yoyote mahala unapotenda kazi, lazima kuna kikao kilikaa mahali. Sasa inategemea ni kikao cha uharibifu ama ni kikao kitakatifu. Kikao cha uharibifu kinapomkalia mtu, wakikaa watu wawili watatu na kuendelea, wanajadili uharibifu. Nguvu ya giza, kwa maana ya shetani mwenyewe, anaingia ndani yao ili kukamilisha, anawapa nguvu kwa kile wanachokijadili. Vivyo hivyo hata kwenye kile kikao kitakatifu, wanapokaa wawili watatu, Mungu mwenyewe anadhihirika mahala pale, nguvu ya Mungu inaingia kuthibitisha kile kilicho kitakatifu kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo lolote ambalo unaliona ni baya kwako, lazima kuna kikao mahali kilikaa ule uharibifu ukakupata. Jambo lolote unaloliona ni la neema kwako, ni la ushindi kwako, ni la mafanikio kwako, vivyo hivyo kuna kikao kitakatifu kilikaa mahali, ndio maana uko kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo mimi na wewe kwa pamoja tuna kazi moja tu ya kusimama kinyume na kikao chochote cha uharibifu tunapoelekea ukingoni mwa huu mwaka, kwamba kikao chochote kile cha uharibifu mahala popote pale ambapo kimetukalia kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya kesho yetu, kwa habari ya kuvuka kwetu, kwa habari ya hatua yetu, ni saa ya kusimama kinyume nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema maneno haya kabla sijasonga mbele. Sema: kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu. Nasimama kinyume na kila kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kisambaratisha kikao chochote cha uharibifu kilichonikalia tokea kuzimu ya angani, ninaamuru kisambaratike. Kilichonikalia tokea kuzimu ya baharini, chini ya bahari, ninaamuru kisambaratike. Kikao chochote cha uharibifu kilichonikalia tokea kuzimu ya nchi kavu, iwe milimani, iwe mapolini, iwe njia panda, iwe mapangoni, nasimama kinyume nacho na kisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, na uachilia Bwana, na uachilia moto wa Bwana kuanzia sasa. Kuanzia sasa nasambaratisha vikao vyote vya uharibifu juu ya maisha yangu, na Alatisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tamsi Mungu ikimpendeza labda nifundishe kwa mfano uone maana nini maana ya kikao cha uharibifu kikimkalia mtu. Je, ni kweli yale yanayojadiliwa yanampata? Lakini hata ukisoma kwenye Biblia utawaona wako wengi ambao walikaliwa vikao vya uharibifu ili mabaya yawapate. Sasa kama Bwana wetu Yesu Kristo amebeba kusudi ndani yake, kusudi hilo ni la kutukomboa mimi na wewe. Anatakiwa ubebe msalaba. Msalaba ule ni wenye dhambi za kwetu mimi na wewe, lakini kupitia huo msalaba anaubeba ni kwa sababu ya kusudi lililoko ndani yake la ukombozi. Inampasa hapite kwa njia ya kuubeba huo msalaba. Lakini jamaa hawa makuhani ambao wamemkalia kikao cha uharibifu, wale majemedali, wale waandishi wamekaa kikao cha uharibifu, wanataka kumuua afe, wakijua kabisa ndani yake lipo kusudi. Narudia, wamekaa kikao cha uharibifu wakitaka kumuua, wakijua kabisa ndani yake lipo kusudi la ukombozi, si kwa taifa moja, kusudi la ukombozi si kwa mataifa mawili matatu, hapana, ni kusudi la ukombozi wa ulimwengu wote. Sasa kikao cha uharibifu kimekaa, wameweza kukaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi na wewe ni nani wasitukalie vikao vya uharibifu? Kila unayemuona analo kusudi lake, amebeba kusudi lake la milele ndani ya taifa hili na pengine hata nje ya taifa hili, lakini una kusudi la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Una kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kinachofanya hawa adui zetu, hawa wataabishaji wetu watukalie vikao vya uharibifu ni kwa sababu ya kile ulichokibeba ndani yako. Kwa maneno mengine, vita uliyokuwa nayo inatokana na kile ulichokuwa nacho. Narudia tena, vita uliyokuwa nayo inatokana na kile ulichokibeba ndani yako. Vita uliyokuwa nayo inatokana na kile ulichokibeba ndani yako. Kwa hiyo ukubwa wa vita uliokuwa nao ndio ukubwa wa kile ulichokibeba ndani yako. Sasa hawakai hivi hivi tu kikao cha uharibifu. Kuna kitu kimeonekana, kuna kusudi limeonekana. Hilo kusudi ndio linaowapelekea wao wakukalie kikao cha uharibifu. Una kusudi la nini? Kila mmoja ana kusudi lake ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Unaweza ukashangaa mwingine amempa kusudi, yaani kusudi lake la milele sio la kuketi sehemu moja. Kusudi lake la milele ni la kutembea, yaani la kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini siamaanishi kutoka wilaya hii kwenda wilaya.
Ana kusudi la kuvuka mipaka ya nchi, ana kusudi la kuvuka mipaka ya nchi, nchi moja baada ya nyingine, nchi moja baada ya nyingine. Ndani yake lipo kusudi. Wale jamaa wakilitazama kusudi hivyo, ili kusudi ni la kuvuka mipaka ya nchi kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine. Wanapochungulia hivi lile kusudi, wanakukalia kikao cha uharibifu, wanasema haiwezekani, lazima afungwe huyu, haiwezekani, lazima ashikiliwe huyu, haiwezekani, lazima abaki mahali hapa. Nakwambia hivi, ukishughulika na kile kikao cha uharibifu, lile kusudi la safari zako, hakuna atakaye kufanya uketi, hakuna atakaye kufanya ulale, hakuna atakaye kufanya ulie, hakuna atakaye kufanya uhuzunike. Utasimama, utaanza kusonga mbele. Unasema kusudi langu la kuvuka mipaka ya nchi kuanzia saa hii, kwa kusudi la Bwana nasimama kinyume na kile kikao cha uharibifu, navuka paka ng'ambo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mwacheni, mwacheni aniue. Unauaje? Haya, pa. Piga sasa. Piga, piga, piga. Na bastola. Kusudi ni vikao vya uharibifu. Mwache tu, usishindane naye. Mikono uliomshika iwe paralyze kwake, aende chini, nimemaliza. Usikubali. Ukishindana na kikao cha uharibifu, hakika hivi hivi huwa wanaona ndani yako una nini. Vita uliokuwa nayo ni kile ulichokibeba. Mwambie jirani yako, vita uliokuwa nayo inatokana na ulichokibeba. Vita uliokuwa nayo inatokana na ulichokibeba.
Vita uliokuwa nayo inatokana na ulichokibeba.
Vita uliokuwa nayo inatokana na ulichokibeba.
Vita uliokuwa nayo inatokana na ulichokibeba.
Ndiyo eh? Ndiyo eh? Ndiyo eh? Sasa mama, unanipiga mimi na bastola, nimeukosea nini? Eti mbona uko unanipiga na bastola na mimi niachie ya kwangu ya rohoni, ya kwangu ni kali zaidi. Eh? Ulikuwa hujui? Ah, kaketi mama. Sasa yule alikuwa ni mtu ndani yake, sio yeye, ni mtu ndani yake, na huyo mtu anamiliki hicho kitu, sio kwamba ana. Alikuwa sana kupiga ni mwanaume na ana kitu kweli, hicho alichokitaja anacho. Anacho. Ehe, sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila kikao cha uharibifu kilichonikalia wiki hii, mwezi huu, nasimama kinyume na kile kikao cha uharibifu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila kikao cha uharibifu kilichonikalia wiki hii, mwezi huu, nasimama kinyume na kile kikao cha uharibifu.
Nakiona kikao cha uharibifu wiki hii, kuna mtu amekaliwa. Vumilia, weka mkono kwenye kifua, alafu ndo atasonga mbele. Mungu atusaidie hilo eneo. Baba, ninaomba mara hii tu, kwa kuwa ni wewe uonaye sirini, ninaomba kuanzia saa hii kwa mamlaka damu ya Yesu, ninasimama kinyume sasa na kile kikao cha uharibifu alichokaliwa mama huyo wiki hii moja. Kwa namna ya rohoni nachomoka ulimwengu wa roho na kwenda kukivunja kikao hicho kwa sauti ya kwanza.
Ninaamuru kivunjike. Kwa sauti ya pili ninaamuru kivunjike. Kwa sauti ya tatu ninaamuru kivunjike. Naongea na waliokaa kwenye kikao hicho cha uharibifu, na nena nao ulimwengu wa roho, na nena nao ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naongea na wewe, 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 wewe mtawala wa hilo eneo, wewe mtawala wa hilo eneo, umemkalia kikao cha uharibifu kuanzia saa hii, na wachafulia semi zenu, na wachafulia lugha yenu, msielewane ninyi kwa ninyi kuanzia saa hii, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ule ubaya uliojadiliwa juu yako na usambaratisha, ule ubaya uliojadiliwa juu yako na usambaratisha, mauti ile na isambaratisha, ajali ile na isambaratisha, na iamuru isambaratike, na iamuru isambaratike kwa damu ya Yesu, na iamuru isambaratike kwa jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Ukiomba kwa bidii utashinda, kwa kuwa imeandikwa, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Huwa hawakai vikao vya uharibifu hivi hivi tu. Hauna kitu, unakaliwaje kikao cha uharibifu? Nyota haipo, unakaliwaje kikao cha uharibifu? Nyota hai, unakaliwaje kikao cha uharibifu? Wanapochungulia na kuona mafanikio fulani yajayo, wanapochungulia na kuona ushindi fulani ujao, wanapochungulia na kuiona afya njema, wanapochungulia na kuona ushindi wa mafanikio yako, ndipo wanaposema hapana, mbona kana kwamba anataka achomoke, mbona kana kwamba anataka avuke, huyu tulishatoa kafara za kutosha, hatakiwi kuingia 2025, lakini zimebaki siku chache, kama siku 9 hivi, anaonekana kupenya, anaonekana wasema lazima tumkalie kikao cha uharibifu na tukumbushe kwa habari ya ile kafara, na tukumbushe kwa habari ya ile sadaka tuliyoitoa kwa mashetani. Huyu hatakiwi kuvuka, huyu hatakiwi kwenda popote pale, lakini zimebaki siku chache atakwenda, zimebaki siku chache atavuka, zimebaki siku chache atatunga, zimebaki siku chache ataajiriwa, zimebaki siku chache atakwenda mbele, zimebaki siku chache atasoma, zimebaki siku chache atafanikiwa, zimebaki siku chache atamiliki pasipoti, zimebaki siku chache atamiliki pasipoti. Wanasema haiwezekani. Wanasema haiwezekani, lazima akaliwe mtu hapa kikao cha uharibifu. Yanapoonekana mafanikio yako, ndipo anapokaa kikao cha uharibifu. Lakini Mungu yu katikati yetu, hajawahi kushindwa na jambo, wala mkono wake sio mfupi hata ukashindwa kuokoa. Dakika za lala salama, dakika za lala salama. Wanapoona siku zinakwenda, wanasema wanaitana, wanaitisha kakikao, lakini kauharibifu. Inakuwaje? Hakutakiwa kupata, anapata. Hakutakiwa kucheka, anacheka. Hakutakiwa kufurahi, anafurahi. Hakutakiwa kuvaa, anavaa. Hakutakiwa kusafiri, anasafiri. Hakutakiwa kujenga, anajenga. Ni nini hiki kinaendelea? Wanakaa kikao cha uharibifu, kwamba inawezekanaje tuifunge miguu ya baraka zake tangu tumboni mwa mama yake, na jua lishazama sasa, siku zimekwenda, kifungo kinayeyuka, akaliishi kusudi lake. Wanabaki wanashangaa kwamba baraka za miguu hii tumefunga tangu tumboni mwa mamake. Anazaliwa, lakini hatua za baraka ya miguu yake jamaa walishazifunga.
Inakuwaje dakika hizi za jua linazama, umri umeenda, aanze kuona nuru yake? Ilipokaribia sikukuu ya mikate isiyochachwa, ilipokaribia sikukuu ya mikate isiyochachwa iitwayo Pasaka, ya mikate isiyochachwa iitwayo Krismasi, jamaa wakakaa kikao cha uharibifu. Hataki kuila, hataki kuila sikukuu, hatakiwi. Hebu sema kuanzia sasa, najivika ule uweza,
Kuanzia sasa najivika ule uweza,
najivika ule uweza, ile mamlaka itokayo juu mbinguni,
najivika ule uweza, yenye mamlaka itokayo juu mbinguni.
Najivika kwa namna ya rohoni, nashindana
Najivika kwa namna ya rohoni, nashindana
na kile kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu, nashindana na kile kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu.
na kile kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu, nashindana na kile kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu.
Leo Baba, nakisambaratisha kikao kile kwa jina la Yesu, nakisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo Baba, nakisambaratisha kikao kile kwa jina la Yesu, nakisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahala popote waliponikalia kikao cha uharibifu juu ya afya yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu, juu ya hatua zangu, juu ya asili yangu, juu ya maisha yangu, kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu kikao hicho nakisambaratisha, kikao hicho nakisambaratisha kwa jina la Yesu, nakisambaratisha kwa damu ya Yesu, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mahala popote waliponikalia kikao cha uharibifu juu ya afya yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu, juu ya hatua zangu, juu ya asili yangu, juu ya maisha yangu, kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu kikao hicho nakisambaratisha, kikao hicho nakisambaratisha kwa jina la Yesu, nakisambaratisha kwa damu ya Yesu, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaamuru kisambaratike, ninaamuru kisambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaamuru kisambaratike, ninaamuru kisambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, nateketeza, nateketeza vikao vyote vya uharibifu vinavyoendelea
Naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, nateketeza, nateketeza vikao vyote vya uharibifu vinavyoendelea
tokea angani, tokea baharini, tokea nchi kavu, juu ya maisha yangu na ya uzao wangu.
tokea angani, tokea baharini, tokea nchi kavu, ya maisha yangu, ya uzao wangu.
Kuanzia sasa ninaamuru visambaratike.
Kuanzia sasa ninaamuru visambaratike.
Kuanzia sasa ninaamuru visambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa ninaamuru visambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na mimina moto wa Bwana, na mimina moto wa Bwana, na mimina moto wa Bwana.
Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, mimina moto wa Bwana, na mimina moto wa Bwana, na mimina moto wa Bwana.
Kwa moto huo, vyote, vikao vyote na visambaratisha, vikao vyote na visambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa moto huo vyote, vikao vyote na visambaratisha, vikao vyote na visambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ni vikao vya uharibifu ndani ya ukoo, ukoo wa baba, ni vikao vya uharibifu vinavyoendelea ndani ya ukoo, ukoo wa mama, vinavyoendelea ndani ya ukoo nilikooa, nilikoolewa.
Vikao vya uharibifu ndani ya ukoo, ukoo wa baba, vikao vya uharibifu vinavyoendelea ndani ya ukoo, ukoo wa mama, vinavyoendelea ndani ya ukoo nilikoolewa, nilikooa.
Kuanzia sasa nasimama kinyume navyo na visambaratisha kila kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu ndani ya ukoo, tokea ndani ya familia.
Kuanzia sasa nasimama kinyume navyo, na visambaratisha kila kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu tokea ndani ya ukoo, tokea ndani ya familia.
Leo Baba nasambaratisha vikao hivyo kwa jina la Yesu, nasambaratisha vikao hivyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo Baba nasambaratisha vikao hivyo kwa jina la Yesu, nasambaratisha vikao hivyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inawezekana umeketi hapa, lakini ndani ya ule ukoo, ndani ya ile familia kuna vikao vinaendelea. Kwa nini hajataka kuja Disemba hii? Analinga sana. Kwa nini hajataka kuja Disemba hii? Kitu gani kinachomfanya awe na majigambo? Kitu kidogo tu kikao kinakaliwa, lakini si kitakatifu cha uharibifu. Hakuna jambo ambalo linaweza kama kile kikao hakijakaliwa. Hakuna jambo linaweza likampata mtu kama kile kikao hakijakaliwa. Wanakaa. Ulikuwa na biashara na sasa una biashara. Kuna kikao walipochungulia wakaiona ile biashara itamfikisha mahala fulani. Yuko kwenye nyumba ya kupanga, atatoka kwenye nyumba ya kupanga. Yuko kwenye madeni, atatoka kwenye madeni. Wanachungulia. Shetani ana maarifa sana namna na jinsi ya kupata ushindi kuweza kutushinda. Shetani hata siku 10, 14, kwa maana wiki mbili hazijatimia. Acha niseme, nitazame, nikupe ujumbe wako. Uwe na amani tu, kaa tu. Uwe na amani. Unajua, unaweza ukatumika sehemu, unaweza ukatumika mahali. Mahala pale unapotumika, kama mtu huyo amchi Bwana, mtu huyo hana hofu ya Mungu, shida kidogo inakuwepo. Wewe kwa namna ulivyo unaweza ukasema kwa maisha yangu hakuna mtu anaweza akanikalia kikao cha uharibifu. Na inawezekana hata ndani ya nafsi yako ndio hayo kwamba hivi nina kitu gani paka fulani anikalie kikao cha uharibifu? Nina nini mimi? Pengine niko kwenye nyumba ya kupanga. Nina nini mimi? Pengine kula yangu ya shida. Nina nini mimi? Naenda kwa kupapasa papasa kama kipofu. Nina nini? Ani mfumo wa maisha unayoyaishi yanakupelekea uone kwamba hakuna anayeweza kukalia kikao cha uharibifu, lakini haujajigundua kwamba umebeba kitu gani ndani yako, una kusudi gani ndani yako. Sasa kile ulichokibeba ambacho wewe kwa macho yako ya damu na nyama haukioni, ndicho hicho sasa kinachokaliwa kikao cha uharibifu. Sasa naongea, siongee na masikio yako, naongea na aliye kikao cha uharibifu, hata wiki mbili bado hazijatimia. Juzi juzi tu hapa, huyo ndo naongea naye, siongei na wewe wala sishughuliki na masikio yako. Naongea na huyo mtu aseme alienda wapi na alienda kufanya nini. Mwisho wangu wa kunena sauti kutatu. Moja, naongea naye sasa. Kwa sauti ya pili naongea na mtu aliyekuendea akafanya kikao cha uharibifu juu ya nyota yako. Tatu, nimemaliza. Naongea sasa, ulienda wapi na ulifanya nini? Uongee kama mwanadamu aongeavyo, unene wala usimshike, usimshike. Wewe angalia tu kiti chetu kisivunjike, usimshike. Ulienda wapi? Ukifuatilia atakwambia nyota yake ndio iliyonifanya nikae, nimtafute mganga, niitishe kikao cha uharibifu ili niendelee kuitawala, kuimiliki na kuishi. Mazingira uliopo wewe unaweza kusema siwezi kukaliwa kikao. Usiseme uwezi.
Nanena na wewe kwa damu ya Yesu. Nanena na wewe kwa jina la Yesu. Na umimina moto wa Bwana. Hutaweza kuzuia, hutaweza kupinga haya niyanenayo. Ulienda wapi na ukafanya nini? Jibu. Hauna kinywa. Naweka kala moto ndani ya kinywa hicho. Naweka kala moto ndani ya kinywa hicho. Naweka kala moto ndani ya hicho kinywa. Baba, naigeuza nyota ya mama huyu kuwa moto kule ilipo, kule ilipo, kule ilipo, mahala inapotumika, mahala inapotumika kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, naifuata nyota yake na iamuru ije, naifuata nyota yake na iamuru ije. Nyota iliyokaliwa kikao cha uharibifu, nyota ya fedha, nyota ya biashara iliyokaliwa kikao cha uharibifu, na mikono yake inaachiliwa. Nyota ya fedha, nyota ya biashara iliyokaliwa kikao cha uharibifu, na mikono yake inaachiliwa sasa, inaachiliwa sasa, inaachiliwa sasa. Nyota, nyota, nyota ya fedha, nyota ya fedha, na mikono yake inaachiliwa, inaachiliwa, na hatua za miguu yake inaachiliwa. Asema Bwana, asema Bwana, hutaweza kuvumilia. Mikono hiyo unairudisha, mikono hiyo unairudisha, mikono hiyo unairudisha, mikono hiyo unairudisha. Nyota ya baraka zake, nyota ya baraka zake, mikono hiyo unairudisha, mikono hiyo unairudisha. Asema Bwana, asema Bwana, na kile kikao cha uharibifu ulichomkalia na iachilia radi ya moto wa Bwana itue mahala pale moja, itue eneo lile mbili, itue eneo lile kwa sauti ya tatu, kwa sauti ya tatu, radi ya Bwana itue kwenye kile kikao cha uharibifu, kisambaratike, kiteketee, isambaratike, kiteketee. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na kivunja vunja na kiharibu, na simama kinyume na ajenda zitokanazo na kile kikao cha uharibifu, na kivunja vunja na kiharibu kwa habari ya hatua ya maisha yako, kwa habari ya ushindi wa maisha yako, kwa habari ya nyota yako, kwa habari ya kesho yako. Kuanzia saa hii ninaamuru kivunjike, na maisha yako uyaishi wewe, na maisha yako uyamiliki wewe, na maisha yako uyatawale wewe. Kuanzia saa hii pokea sawa sawa na neno la Bwana, na watu wote tuseme amen. Usiangalie uwezo wa maisha uliokuwa nao ukajipima tu kwa namna ya maisha unayoyaishi ukasema mimi si kitu, si chochote, watapata nini kwangu? Wewe ndo unasema watapata nini kwako, lakini wenzako walishachungulia wakaona zimebaki siku chache. Kwa nini nasema hivyo? Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Kuna mtu leo anakwenda kukombolewa kwa sababu maisha yake yana asili ya ile nyota, yana asili, narudia tena, yana asili, na moyo wake umeshaanza papa, hataweza kutulia kwenye kiti hicho. Maisha yake yana asili ya ile nyota yenye kung'aa, ya utawala, ya huduma ndani yake. Sasa zimebaki siku chache, tatu tu, tatu tu. Ukisimama kinyume na kile kikao utakivunja vunja kweli, utakiharibu kweli.
Acha kuharibu vitu vya watu. Acha, acha, acha. Acha kuharibu vitu vya watu. Acha, acha, acha. Nimesema acha.
Una mamlaka ya kuniambia acha? Una mamlaka ya kuniambia acha?
Muda gani wewe?
Kitu kikionekana ndicho kinachofuata. Hata kina mamajusi walipoona wakafuata. Kwa hiyo hata hawa jamaa wanapoona ndipo wanapoketi wanaanza kujadili, sio mema, wanajadili mabaya. Kwa hiyo hata kama ni biashara ikianza kuonekana inastawi, inafanikiwa, wanasema haiwezekani. Hata we mwenyewe nuru ikishaanza kuonekana sema ameshaanza kupendeza, ameshaanza kupendeza. Asiyekula anaanza kula, asiyecheka anaanza kucheka, asiyevaa anaanza kuvaa. Jamaa wanakaa tena pale. Mimi nimeapa kwa Bwana kama Mungu wangu aishivyo kwamba kwa siku chache zilizobakia hakuna kikao cha uharibifu kitakachopata kibali kukaa kama kilivyokaa. Hakuna kikao cha uharibifu kitakachopata kibali tena kuendelea kutukalia, iwe angani, iwe baharini, iwe nchi kavu. Na hata kwenye mtaa wako, si umekaa hapa, naongea na mtu amekaa hapa, lakini wiki hii mtaani amekaliwa kikao cha uharibifu kabisa. Majirani wamekaa wakamkalia kikao cha uharibifu, wakasema huyu wa kutushinda sisi. Nakwambia hivi, simama kinyume nao, kwa kuwa imeandikwa, naye akawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia sasa nashinda vikao vyote vya uharibifu kwenye mtaa ninaoishi, kwenye eneo ninalofanyia biashara, kwenye eneo ninalofanyia kazi, kwenye eneo ninaloishi, kwenye eneo ninalolima, kwenye eneo ninalofuga, kwenye eneo ninalofanyia huduma. Nasimama kinyume na kila kikao cha uharibifu kinachoendelea ulimwengu wa roho, tokea angani, baharini, nchi kavu, na vishinda vyote kwa damu ya Yesu, na vishinda vyote. Unasimama kinyume nao, unawachafulia usemi wao, unawachafulia lugha yao, unawafarakanisha wasielewane wao kwa wao. Wakati linapofika jina lako la kujadiliwa kwa ubaya, unawafarakanisha, unawafarakanisha wasielewane. Wanasema huyu tutamjadili mwakani, ikifika mwakani tutamjadili mwakani, ikifika mwakani tutamjadili mwakani, mpaka hilo jina wanaliondoa, wanaliweka pembeni. Kuanzia saa hii simama kinyume nao, simama kinyume nao. Kuanzia sasa unasema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yoyote yule anayenikalia kikao cha uharibifu na kwenda kinyume naye, na zile ajenda nasimama kinyume nazo, na jina langu nalitoa miongoni mwa wale wanaojadiliwa kwa uharibifu. Naliondoa jina langu, naliondoa jina la biashara, naliondoa jina la huduma, naliondoa jina la uzao, naliondoa jina la asili yangu miongoni mwa yale majina yanayojadiliwa kwa ubaya. Na kuanzia saa hii na wachafulia usemi wao, na wachafulia lugha yao, wasielewane wao kwa wao, asema Bwana wa majeshi. Na inakuwa hivyo. Linapofika jina la Rafaeli kujadiliwa, mbona jina lenyewe moto, wanabishana tu, huyu tumwache, mwache tu bwana, mlete fulani. Hayo maneno mwache hayatoki hivi hivi. Kumbe kuna mwanaume alikaa sehemu fulani akasema sikubali, na kataa kujadiliwa kwa ubaya mahala popote pale, jina langu nalitoa miongoni mwa wale wanaojadiliwa kwa ubaya.
Amen.
Saa inapofika liweke pembeni, liweke pembeni, achana nalo.
Amen.
Hata biashara zinajadiliwa. Kwa nini afanikiwa mwaka huu? Inajadiliwa. Ni saa ya kusimama kinyume. Hata afya, hatujamuona huyu akimeza hata kidonge, hatujasikia familia yake imelazwa, hatujasikia akienda hospitali. Wanakaa wanaanza kujadili afya za familia, wanakaa wanaanza kujadili maisha. Watu wanasema simama kinyume na kila kikao cha uharibifu kinachojadili mabaya juu ya afya yangu, juu ya uzao wangu, juu ya asili yangu, na kwenda kinyume nacho. Utakapokivunja vunja, utakapokisambaratisha, utapata ushindi.
Amen.
Kuna watu wamekaa wanasubiria mabaya wapate watu, lakini waziwazi, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, aviringishaye jiwe litamrudia mwenyewe, ategaye mtego utamnasa mwenyewe, abomoaye boma nyoka shaba atamuuma kwayo, na hayo yatatimia kama Mungu wangu aishivyo.
Amen.
Uliyechimba shimo la uharibifu kwenye kile kikao utatumbukia wewe, uliyetega mtego kwenye kile kikao utakunasa wewe, uliyechimba shimo kwenye kile kikao utatumbukia wewe.
Amen.
Ni saa ya kusimama kinyume nao.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mathayo 26. Kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Naenda kumaliza, maana mlinilaumu wiki iliyoisha, nitafidia leo. Naelekea mwishoni, sawa eh? Usichoke. Mathayo 26 1 mpaka 5 imeandikwa: Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka. Mnajua ya kuwa baada ya siku tatu toka leo itakuwa Krismasi, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Biblia inasema wakati ule, majira yale, nyakati zile, walikusanyika kwa kuhani mkuu. Walipokusanyika walikuwa na jukumu moja, wanataka wamuue Yesu. Kumbe sio kila mkusanyiko unaouona ukasema ni mkusanyiko wa amani. Ndio maana hata taifa letu linakuwa na taratibu zake. Mkusanyiko bila kibali hauruhusiwi. Maana yake unaweza ukafanyika mkusanyiko lakini ukawa ni wa kuvunja amani baada ya kuleta amani. Lakini hawa wakati ule wakuu wa makuhani na wazee na watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wamekusanyika kwa ajili ya nini? Mstari wa 4, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Unaona, kumbe wamekusanyika, wanafanya shauri kwa pamoja. Kuna ambaye anatakiwa kukamatwa ili auawe. Unaona? Kwa hiyo unauona mkusanyiko, lakini wamekusanyika kwa ajili ya mtu huyu mmoja tu, akamatwe, auawe, uhai uondoke ndani yake. Lakini lengo lao ni nini? Huyu waliyemkusanyikia ana kusudi la ukombozi juu yetu, mimi na wewe. Amebeba kusudi la ukombozi. Yeye ndo anayetakiwa kukomboa taifa, anayetakiwa kukomboa ulimwengu huu. Ndani yake kuna kusudi la ukombozi. Shetani amechungulia, anaona anakosa watu. Ule moto hataki kuteketea peke yake, anaona anakuja mkombozi atakayewakomboa hawa. Anatenda kazi kupitia watu, shetani huyo. Watu wamekusanyika kwa ajili ya Yesu, lakini si kumuua tu, walikuwa wanataka kuua kusudi lililomo ndani. Maana yake ni nini? Ukitaka kuniua mimi, hauniui mimi, unataka kuua lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Kwayo ndio hicho, hakuna kitu kingine. Kilichowekwa ndani yangu ndicho kinachokutesa, ndicho kinachokuumiza, ndicho kinachokutaabisha, ndicho kinachokukosesha amani. Sasa ili upate amani, upate furaha, aondoke. Maana yake unataka kuua kile kilichowekwa ndani, sio muhusika.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo walivyo, ndivyo walivyo. Sio wewe tu ufe, kuna ambacho kimo ndani yako, hicho ndio kife. Watu wanakusanyika, unafikiria mkusanyiko wa amani, kumbe wa uharibifu. Wanajadili namna ya kumuua Bwana wetu Yesu Kristo. Afe ili tusikombolewe, afe ili dunia isikombolewe. Lengo ilikuwa sio Yesu, lengo ilikuwa ni kila alichokibeba, ujumbe alioubeba juu ya ulimwengu. Hilo ndio lilikuwa kusudi. Hata hapa wengi tu nikisimamisha pito analopitia atakwambia nafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani ndani yake. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu, kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na kila kikao kilichonikalia juu ya maisha yangu, kile kikao cha uharibifu kinachoendelea ndani ya ule ukoo, ndani ya ile familia, eneo ninaloishi, eneo ninalofanyia biashara, eneo ninalofanyia kazi.
Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakuomba Baba, mara hii tu, kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume, kinyume na kila kikao kilichonikalia juu ya maisha yangu, kile kikao cha uharibifu kinachoendelea ndani ya ule ukoo, ndani ya ile familia, eneo ninaloishi, eneo ninalofanyia biashara, eneo ninalofanyia kazi, kuanzia sasa nasimama kinyume na vikao vyote vya uharibifu juu ya maisha yangu, nasimama kinyume na vikao vyote vya uharibifu juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navisambaratisha kwa damu ya Yesu, navisambaratisha kwa damu ya Yesu, na viamuru visambaratike, na viamuru visambaratike kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na vikao vyote vya uharibifu juu ya maisha yangu, nasimama kinyume na vikao vyote vya uharibifu juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na visambaratisha kwa damu ya Yesu, na visambaratisha kwa damu ya Yesu, na viamuru visambaratike, na viamuru visambaratike kwa jina la Yesu. Kile kikao nilichokaliwa tokea milimani na kisambaratisha, tokea bondeni na kisambaratisha, tokea njia panda, tokea maporini na kisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kile kikao nilichokaliwa tokea milimani na kisambaratisha, tokea bondeni na kisambaratisha, tokea njia panda, tokea maporini na kisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, yoyote yule aliyenikalia kikao cha uharibifu uzao wangu kuanzia sasa na ukamata upanga wa Bwana ambao ni neno lake, na mfyeka, na ukamata upanga wa Bwana ambao ni neno lake, na mfyeka, na ukamata upanga wa Bwana ambao ni neno lake, na mfyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, yeyote yule aliyenikalia kikao cha uharibifu wangu, kuanzia sasa na ukamata upanga wa Bwana ambao ni neno lake, na mfyeka, na ukamata upanga wa Bwana ambao neno lake, na mfyeka, na ukamata upanga wa Bwana ambao neno lake, na mfyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na wachafulia usemi wao, wachafulia lugha yao wale wote wanaonikalia kikao cha uharibifu, na wachafulia usemi wao, na wachafulia lugha yao, wasielewane wao kwa wao, wasielewane wao kwa wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na wachafulia usemi wao, na wachafulia lugha yao wale wote wanaonikalia kikao cha uharibifu, na wachafulia usemi wao, na wachafulia lugha yao, wasielewane wao kwa wao, wasielewane wao kwa wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ule mstari wa 5, lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Haya tunayoyapanga, haya tunayoyajadili, isije ikawa siku ya sikukuu. Kwa nini ikatokea ghasia katika watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe maarifa kidogo ili uweze kuzishinda nguvu za yule adui, za yule mwovu Shetani. Kwa kawaida Shetani ili aweze kufanikiwa ana njia nyingi anazozitumia kufanikisha kile anachokihitaji juu ya mtu ama juu ya wale watu ama juu ya ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini sasa cha kufanya ili huyu ambaye anahangaika, anatafuta mbinu za kuweza kushinda. Nini cha kufanya? Cha kwanza, uishinde roho ya hofu, roho ya wasiwasi, roho ya woga. Unatakiwa ushinde, kwa kuwa anachokifanya yeye mahala anapotaka kupata ushindi, lazima akujaze hofu fulani, lazima akujaze woga fulani. Anapokujaza ile hofu ama ule woga, wakati wewe uko ndani ya woga, unayaishi yale maisha ya hofu, yale maisha ya wasiwasi, kwamba katika hiki nimeshindwa, katika hiki sifanikiwi, katika hiki sifiki niendako, katika hiki sina nitakachokifanya. Ukiwa unayajadili hayo na yeye anapata majibu kwamba hofu niliyoiweka ndani yake, woga niliyouachilia ndani yake, unanipa ushindi juu ya hii afya yake, kwa sababu nimeachilia kaugonjwa, ameanza kuwa na hofu, ameanza kuwa na wasiwasi, sitapona, na lengo langu kupitia ugonjwa huu afe, na yeye amesema hatapona, ananipa sasa mimi ushindi. Shetani anaanza kupokea nini? Ushindi. Watakiwa kusema sitakufa. Haitoshi, imeandikwa sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu Yehova. Lakini haitoshi, una mamlaka. Una mamlaka uliopewa ya kukanyaga nyoka na nge. Maana yake kila nguvu ya yule adui mwovu shetani na ikanyaga. Una neema umepewa, pengine wewe mwenyewe tu haujui. Yaani kuna mtu anajazwa hofu, anaingia mahala fulani, iwe kwenye interview fulani, iwe kwenye eneo fulani la ushindi, anatafuta ushindi mahala fulani, lakini anapoingia lile eneo anakuwa mtu mwenye hofu, anakuwa mtu mwenye wasiwasi. Ndipo shetani anapopata nafasi, ndipo anapotawala, anapokea ushindi yeye na wewe unapokea kushindwa. Lakini ukishajitambua tu kwamba nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu ya yule adui mwovu shetani, ikiwa eneo ninalokwenda, ofisi ninayoingia, mahala ninapofika, kwa nyayo za miguu yangu zikawe moto. Ikiwa kuna nguvu yoyote mahala pale ya kishetani, ya kijini, ya kijoka, nyayo zangu zitakapokanyaga, ile kafara iharibike, ile mikataba ivunjike, yale maagano yavunjike. Utakapokuwa unasema vile, jamaa anashangaa kwamba mbona niliweka hofu, lakini mtu mwenyewe anaonekana hana hofu. Maana yake ni nini? Shetani anaanza kurudi nyuma na wewe unaanza kwenda mbele, kwamba yeye anaonekana ameshindwa kwa ujasiri wako na wewe unaonekana umeshinda kwa kile kilichopo ndani yako, kwamba nimeambiwa nitakapokanyaga umenipa, lakini itoshi, umenipa mamlaka ya kukanyaga, na ninaitumia damu ya miguuni mwa Bwana wangu Yesu Kristo kukanyaga kanyaga kila mauti iliyotegwa kwenye ardhi hii kwa njia yoyote ile, iliyotegwa kwa kafara ya ng'ombe, iliyotegwa kwa kafara ya nyama, iliyotegwa kwa kafara ya damu za watu, mauti hiyo na ikanyaga kanyaga, na itumia damu ya miguuni mwa Bwana wangu Yesu Kristo, na haribu kazi ya kuzimu, na haribu mamlaka za kuzimu, na haribu uweza wa kuzimu, na haribu nguvu za kuzimu, na zivunja vunja, na ziteketeza eneo hili lote, na iachilia damu ya Yesu. Eneo hili lote ni utawala wa damu ya Yesu, na uachilia utawala wa mbinguni juu kwenye ardhi niliyoikanyaga, utawala wa shetani kwenye ardhi hii. Ng'oka ng'oka ng'oka, rudi ulikotoka, ng'oka ng'oka, rudi ulikotoka. Mahala pako ni kwenye ziwa la moto. Kuanzia saa hii na achilia utawala wa mbinguni juu, damu ya Yesu ijeneze mahali hapa. Utakaposema ndivyo itakavyokuwa.
Kuwa. Amen.
Lakini ujasiri huo unakuwa haupo, hofu ikiwepo. Hofu ikiwepo, ujasiri huo unakuwa haupo.
Silaha kubwa ya shetani ni hofu. Ndugu, ukifanikiwa kushinda hofu ndani yako, umemshinda huyu jamaa kwa kiwango kikubwa tu. Cha kwanza lazima akujaze hofu, akujaze wasiwasi. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Silaha yoyote ya hofu iliyoelekezwa maisha yangu, naishinda silaha hiyo kwa damu ya Yesu, naishinda silaha hiyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Silaha yoyote ya hofu iliyoelekezwa maisha yangu, naishinda silaha hiyo kwa damu ya Yesu. Naishinda silaha hiyo kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ewe silaha ya hofu, ya wasiwasi, ya mashaka, naishinda kwa damu ya Yesu, naishinda kwa damu ya Yesu.
Ewe silaha
Ulimwengu wa roho, naishinda silaha hiyo kwa damu ya Yesu, naishinda silaha hiyo kwa jina la Yesu. Ni silaha ya hofu. Naongea na wewe jini, nimekutambua, umetumwa, umekaa ndani yangu kama woga, umetumwa, umeweka makao yako kama hofu, kama wasiwasi. Kuanzia sasa na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru ung'oke ulimwengu wa roho, naamuru ung'oke ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Silaha yoyote tokea angani iliyoelekezwa juu ya maisha yangu kunitia hofu, naishinda kwa damu ya Yesu. Silaha yoyote iliyoelekezwa juu ya uzao wangu tokea baharini, chini ya bahari, naishinda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha yoyote ya uharibifu iliyoelekezwa juu ya familia yangu tokea nchi kavu, naishinda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naongea na majoka wote, naongea na majini wote, naongea na mizimu wote mlioelekezwa kuyaharibu maisha yangu, mlioelekezwa kuyaharibu maisha yangu, kuanzia sasa na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza mlioweka makao ndani ya nyumba ninayoishi, ndani ya eneo la biashara yangu, na utuma moto, moto wa Bwana, na utuma moto, moto wa Bwana, na wateketeza kwa jina la Yesu, na wateketeza kwa moto wa Bwana. Naongea nanyi mashetani, majini, majoka, mizimu mlioelekezwa juu ya maisha yangu, maisha ya afya, juu ya maisha yangu, maisha ya uzao, juu ya maisha yangu, maisha ya ajira, maisha ya biashara, maisha ya kilimo, maisha ya ufugaji, maisha ya huduma. Mmekaa kama balaa, mmekaa kama mikosi, mmekaa kama nuksi. Kuanzia sasa na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa Bwana,
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana, ongeza makofi. Amen. Kitabu kile cha Marko 14:1-2. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 14 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa: baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka. Baada ya siku tatu ilikuwa sikukuu ya Krismasi. Na mikate isiyochachwa, na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila. Wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Mstari wa pili, kwa maana walisema isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Zilibakia siku chache juu ya ile sikukuu, zilikuwa siku mbili na sasa ni siku tatu kwa ajili ya Krismasi. Hebu sema kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na wale wote walionikalia kile kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na wale wote walionikalia kile kikao cha uharibifu juu ya maisha yangu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, kikao hicho nakisambaratisha, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, kikao hicho nakisambaratisha, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaamuru kisambaratike kile kikao nilichokaliwa juu ya elimu yangu.
Ninaamuru kisambaratike kile kikao kilichokaliwa juu ya elimu yangu.
Ninaamuru kisambaratike kwa damu ya Yesu.
Ninaamuru kisambaratike kwa damu ya Yesu.
Nasimama kinyume na kile kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu.
Nasimama kinyume na kile kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu.
Ninaamuru kisambaratike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kisambaratike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, ninafanya vita, ninafanya vita na wale wote walionikalia kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu, kikao cha uharibifu juu ya afya yangu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, ninafanya vita, ninafanya vita na wale wote walionikalia kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu, kikao cha uharibifu juu ya afya yangu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume nao na uachilia moto wa Bwana na wateketeza, na uachilia moto wa Bwana na wateketeza, na achilia moto wa Bwana na wateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume nao, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza, naachilia moto wa Bwana, na wateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, ninavunja, ninaharibu, ninavunja, ninaharibu kila falme na mamlaka za giza nazivunja kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, nikavunje kila haribu, ninavunja, ninaharibu kila falme na mamlaka za giza, nazivunja kwa jina la Yesu.
Kila falme na mamlaka za giza nazivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila falme na mamlaka za giza nazivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni nasimama kinyume na wale wote walionikalia kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu, walionikalia kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, nasimama kinyume na wale wote, na wale wote walionikalia kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu, walionikalia kikao cha uharibifu juu ya elimu yangu.
Kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu na uachilia moto wa Bwana na wateketeza, na uachilia moto wa Bwana na wateketeza, na uachilia moto wa Bwana na wateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza, na uachilia moto wa Bwana, na wateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mjumbe, ewe wakala wa kuzimu, naongea na we mjumbe, naongea na we mjumbe, na we wakala wa kuzimu, kuanzia sasa na uachilia moto wa Bwana, kuanzia sasa na uachilia moto wa Bwana.
Ewe mjumbe, ewe wakala wa kuzimu, naongea na we mjumbe, naongea na we mjumbe, na we wakala wa kuzimu, kuanzia sasa na uachilia moto wa Bwana, kuanzia sasa na uachilia moto wa Bwana.
Nafanya vita ulimwengu wa roho, nafanya vita ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafanya vita ulimwengu wa roho, nafanya vita ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe mjumbe ni wakala wa kuzimu, ni wakala wa kuzimu, kwa moto wa Bwana na kuteketeza, kwa moto wa Bwana na kuteketeza.
Wewe mjumbe ni wakala wa kuzimu, ni wakala wa kuzimu, kwa moto wa Bwana na kuteketeza, kwa moto wa Bwana na kuteketeza.
Ninaomba Baba, mara hii tu nachomoka ulimwengu wa roho, nasafiri kwa jina la Yesu, na kwenda mpaka kuzimu ya baharini, chini ya bahari, mahala ambapo wamenikalia kikao cha uharibifu.
Ninaomba Baba, mara hii tu nachomoka ulimwengu wa roho, nasafiri kwa jina la Yesu, na kwenda mpaka kuzimu ya baharini, chini ya bahari, mahala ambapo wamenikalia kikao cha uharibifu.
Kuanzia sasa na kisambaratisha kikao kile kwa jina la Yesu, na kisambaratisha kikao kile kwa damu ya Yesu, na kiamuru kisambaratike, na kiamuru kisambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nakisambaratisha kikao kile kwa jina la Yesu, nakisambaratisha kikao kile kwa damu ya Yesu, nakiamuru kisambaratike, nakiamuru kisambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sambaratika, sambaratika kwa damu ya Yesu.
Sambaratika, sambaratika kwa damu ya Yesu.
Na achilia moto wa Bwana, na achilia moto wa Bwana.
Naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana.
Hebu hapo uombe kwa uaminifu. Na kiona kikao cha uharibifu baharini, chini ya bahari. Naongea na mtu amekaliwa kikao hicho baharini, chini ya bahari. Walipoenda wakaukalia kikao. Hebu sema kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kuanzia sasa nasimama kinyume na kile kikao nilichokaliwa tokea kuzimu baharini.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, nasimama kinyume na kile kikao nilichokaliwa tokea kuzimu ya baharini.
Leo Baba nakivunja kikao kile, nakisambaratisha kikao kile kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaamuru kisambaratike, ninaamuru kisambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo Baba, nakivunja kikao kile, nakisambaratisha kikao kile kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kisambaratike, ninaamuru kisambaratike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kikao chochote, kikao chochote cha uharibifu nilichokaliwa tokea baharini, chini ya bahari, leo Baba nakivunja, nakiharibu, nakivunja, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, nakivunja, nakiharibu, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navunja, naharibu, navunja, nateketeza.
Kikao chochote, kikao chochote cha uharibifu nilichokaliwa tokea baharini, chini ya bahari, leo Baba nakivunja, nakiharibu, nakivunja, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, nakivunja, nakiharibu, nakisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja, naharibu, navunja, nateketeza.
Ninaomba Baba, naomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, nasimama kinyume nao, na wafarakanisha wasielewane wao kwa wao, wasielewane wao kwa wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, nasimama kinyume nao, nawafarakanisha wasielewane wao kwa wao, wasielewane wao kwa wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina langu nalitoa miongoni mwa majina yanayojadiliwa kwa ubaya, nalitoa jina langu kwa jina la Yesu, nalitoa jina langu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nalitoa jina langu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina langu nalitoa miongoni mwa majina yaliyojadiliwa kwa ubaya, nalitoa jina langu kwa jina la Yesu, nalitoa jina langu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nalitoa jina langu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa halitajadiliwa kwa ubaya, halitajadiliwa kwa ubaya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa halitajadiliwa kwa ubaya, halitajadiliwa kwa ubaya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.